Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi alladhi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kullihi wa kafa bihi shahida. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Watukufu na darsa na wale wote ambao wanafuatilia darasa zetu hizi, walillahi alhamdu, kwa mara nyingine tena tunaendelea tukiwa mwishoni kwenye somo letu la akhlaqi, kwenye mkarara wetu Makarimul Akhlaqi, na leo hii tunaondokea kwenye ukurasa namba 57 tukiwa kwenye mlango wa 5 ambao una anwani isemayo khulasatu sifatihi alkhuluqiyya. Mlango wa 5 utahusiana na ufupisho wa sifa zake Mtume sallallahu alayhi wasallama za kitabia. Tumefaidika vya kutosha kupitia hadithi mbalimbali kuhusiana na somo hili la akhlaqi, akiwa kinara wa akhlaqi ni Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sasa leo tuko kwenye khulaswa, ufupisho kama ni majumuisho. Tutakuwa tuna pointi ndogo ndogo ambazo zitakuwa zinafupisha hadithi tulizozisoma. Tunakusihi ndugu mtazamaji kuwepo pamoja na sisi mwanzoni hadi mwishoni. Insha Allah faida kubwa, imakheri kubwa itapatikana kwa sote. Bismillahir Rahmanir Rahim. Albabu alkhamisu, mlango wa 5, khulasatu sifatihi alkhuluqiyya, ufupisho wa sifa zake Mtume kwa upande wa kitabia. Sifa ya kwanza, faqad kana ajwada nnasi, hakika Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa ni mtoaji zaidi wa watu, kwa maana alikuwa na juhudi kubwa juu ya kukimbilia mambo ya kheri, ikiwemo suali la kutoa. Ajwada bil khairi, alikuwa ni mtoaji zaidi kwa mambo ya kheri, kwa maana alikuwa ni mwenye kuharakia zaidi mambo ya kheri, min arrihi almursala, kuliko upepo ule wenye kupelekwa. Kuna upepo huwa unavuma ambao ukielekea sehemu unaleta baridi kabla ya mvua, lakini unaenea sehemu kubwa, kama ni ishara mvua itakuwa inakuja. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa yuko haraka sana kwa upande wa kheri, kwa upande wa kutoa, kuliko upepo huo ambao unatangulia kabla ya mvua, unakuweko mbele kwa masafa. Kwa hiyo na yeye spidi yake ya kutoa ilikuwa ni kubwa. Hili ni fumbo kutajwa minarihi almursala, kuliko upepo ule wenye kupelekwa kabla ya mvua. Hili ni fumbo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallama kwamba alikuwa ni mwepesi wa kukimbilia mambo ya kheri, ikiwemo suali la kutoa. Tumefahamia naye, hii ni sifa ya kitabia, sababu sifa ziko mbili, za kitabia na za kimaumbile. Za kimaumbile kusema alikuwa pengine ni mwekundu, ana pua iliyozunguka au iliyopindapinda, au kasema alikuwa ni si mwenye tumbo kubwa, mwenye kifua kipana, mwenye kichwa cha wastani. Hizi ni sifa zake kwa upande wa kimaumbile. Tuliko sisi tunafanya mukhtasari kupitia hadithi tulizozisoma kwamba ni sifa za kitabia.
Wa innaka la ala khuluqin adhim. Faqad kana, hakika alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallama ajwada nnasi, ni mtoaji zaidi katika watu, kwa maana alikuwa ni mtu mwenye spidi kubwa ya kukimbilia mambo ya kheri kwa upande wa kutoa pamoja na umaskini wake, lakini alikuwa anapata. Ajwada bil khairi, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallama ajwada bil khairi, ni mtoaji zaidi kwa wa mambo ya kheri, kwa maana alikuwa akikimbilia zaidi kwenye kheri kwa upande wa kutoa, mina rihi mursala, kuliko upepo wenye kupelekwa. Sifa ya pili, ma uridha alaihi amrani, hayakufikishwa kwake yeye mambo mawili, illa akhadha aisarahuma, ila alichukua jepesi zaidi ya mawili hayo, ma lam yakun ithma, muda wa kuwa halijakuwa jambo lile ni madhambi. Kwamba popote Mtume sallallahu alaihi wasallama alipokhiarishwa mambo mawili, basi yeye alichukua lile jepesi lao, muda wa kuwa tu halikuwa ni jambo la madhambi. Ma lam yakun ithma, muda wa kuwa halijakuwa jambo hilo ni la madhambi. Tumefahamiana eh? Sifa ya tatu, kana ashadda hayaan, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallama ni mwenye haya nyingi, min al-adhrai, kuliko mwanamke mwari, fi khidriha, aliye kwenye chumba chake. Siku hizo wakati wa Mtume sallallahu alayhi wasallama, wanawake wari walikuwa hawatembei kama wanavyotembea wakati wetu huu wa leo, bali alikuwa mtoto akifikiria kuwa mwari, tena haonekani ovyo ovyo, anawekwa ndani na wanakuwa wako ndani ndani tu, mpaka kwa kutokezea riziki ya mume anataka kwenda kuangalia mke, ndo anaruhusiwa kwa utaratibu maalum. Tusione leo hii watoto wari wametawanyika kuliko vibua baharini. Tumefahamiana kila kona, na imekuwa ni fahari kujionesha, na haitoshelezi hivi hivi tu mpaka mitandaoni. Lakini haya ni maharibiko katika Uislamu. Tumefahamiana eh? Hata ukienda pale Madina unaweza ukadhania labda hakuna watoto wari, wao ni kirahisi. Na ukienda Yemen ndiyo hivyo hivyo, lakini nchi zilizoharibika sana ikiwemo kama hii ya kwetu ndio hivyo tunavyoona. Sasa Mtume alikuwa ana haya nyingi zaidi kuliko mwanamke mwari aliyefichwa, yani fi khidriha, aliye kwenye chumba chake. Walikuwa hawatoki wakatembea tembea hivi tu, mara masokoni mara wapi, wanatoka kwa dharura, pengine kwenda hospitali au kwenda darasani, lakini wanakuwa wao ni watu wa ndani ndani tu. Kama ni sokoni, basi wanaokwenda ni wale mamama wazazi. Sio kama tulivyo leo, mtoto mwari ndo unamkutia na kapu kubwa, anapita kwa muuza nyama, anapita kila mahali. Yeye alikuwa Mtume ni zaidi kwa ile haya yake, ashadda hayaan, ni mwenye haya nyingi, min al-adhrai, kuliko mwanamke mwari, fi khidriha, aliye kwenye chumba chake. Sifa ya nne, maaba taaman qattu, Mtume sallallahu alaihi wasallam hakukiaibisha chakula kabisa. Akasema pengine kama mchele wa mapembe unanuka, sijui haukuiva, pengine nyumbani mama watoto kakosea, sijui chumvi nyingi, sijui muhogo mchungu. Inishtahahu akalahu, ikiwa atakitamani chakula hicho anakula. Wa illa, na kama si hivyo haja kitamani, tarakahu, hukiacha. Maaba taaman, Mtume hakukiaibisha chakula katu kabisa. Inishtahahu, ikiwa atakitamani chakula hicho, akalahu, hukila. Wa illa, na kama si hivyo, tarakahu, hukiacha. Kwa hiyo akhlaqi hizi tunatakikana tuwe tunazo sisi, hata pale ambapo pengine mama watoto kakosea kupika chumvi nyingi, tumefahamia na sembe imefanya vimburumburu, au samaki hakupata chumvi, au kazidi chumvi, usitoe maneno. Jiko wenyewe husema halina nini. Ehe. Kama umekipenda kula, hujakipenda basi nawa. Tujilazimishe, maana wanaume wengi hatuwezi hivyo. Mnasema wanaume wengi hilo hatuwezi. Tena umebahatika utasema mara moja ya mwanzo na ya mwisho, ndio umesema mbili. Tumefahamiana, lakini hasa unakunja uso, na siku nyingi unafurahi, lakini siku ile mambo yameharibika, wali haukuiva, basi utasema sema kidogo. Kwa hiyo tujitahidi, tujilazimishe. Maaba taaman, Mtume hakukiaibisha chakula katu kabisa. Inishtahahu, ikiwa atakitamani hicho, akalahu, anakila. Wa illa, na kama si hivyo hajakitamani, yani hajakipenda, tarakahu, anakiacha tu, hamwambii chochote mke wake kwamba labda kina chumvi au kiko na sifa gani. Anakula, hakijamfurahisha, na nawa tu pameisha. Mtu kama huyo ni adimu dunia leo. Tumefahamiana eh? Lakini vile vile sifa ya tano, kana idha takallama, alikuwa Mtume wakati anapozungumza, takallama thalathan, huzungumza mara ngapi? Mara tatu. Anaweza kulirejea neno mara tatu, bitamahulin, kwa muda, la yasra'u, haindi haraka, wala yastasilu, wala hajiachilii, ikawa kidogo kidogo. Lau adda al-addu hadithahu, lau angelihesabu mwenye kuhesabu mazungumzo yake Mtume, la ahsahu, angeliyadhibiti. Tumefahamiana eh? Kama mtu anahesabu maneno ya Mtume atazungumza kwenye muhadhara huu maneno mangapi? 100, 200, basi ana uwezo wa nini? Kuyahesabu. Na hiyo ndo kawaida ya mtu aliyekuwa faswaha, hatumii misamiati ya kuzunguka. Tumefahamiana eh? Inakuwa mifupi ya kueleweka, wala si ya haraka kupitiliza, wala siyo ya kuzungumza ikawa kama kasahau ndo wakaleta neno jingine. Tumefahamiana eh? Lau adda al-addu, lau angelihesabu mwenye kuhesabu hadithahu, mazungumzo yake, la hasahu, angeliyadhibiti kwamba Mtume katumia maneno kadhaa. Sifa ya sita, kana la yuhibbu namimata, Mtume alikuwa hapendi fitna, hapendi fitna. Wayakulu li ashabihi, na alikuwa akisema kuambia maswahaba zake, la yuballighni ahadun an ahadin shay'a, asinifikirishie mimi mmoja wenu kutoka kwa mwingine kitu chochote. Asinifikirishie mimi mmoja wenu kutoka kwa mwingine kitu chochote. Inni uhibbu an akhruja ilaikum, mimi ninapenda nitoke kwenu.